Somo hili, roho ya hofu ihame katika moyo wako. Hebu nikutakie mafanikio haya. Mtu ambaye hana hofu amefunguliwa vizuri, na kwa kweli na maisha yake yanastawi. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15, hebu tujikumbushe kidogo hapo. Mtume Paulo anaandika kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka 17. Hebu ndugu mmoja asimame asome, tunataka twende haraka.
Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu,
Ndiyo. Hatukupokea
bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
sisi.
ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Amina. Ndiyo, endelea.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Haleluya. Sisi hatukupokea tena roho ya woga. Sisi ni watoto wa Mungu. Na ninaelewa tabia za watoto wanapokuwa mbele za baba yao, wanapokuwa nyumbani, hawana hofu. Na ndio maana wakati mwingine tunapata shida nao hata hapa kanisani. Kuna wakati mwingine niliwaambia tunaweza tukajenga kitu fulani ndani ya watoto, lakini nataka kuambia mtoto yeye anaelewa anachokifanya na ana ujasiri. Yeye anaelewa huyu hapa ni baba yake, sio mzee wa kanisa. Yeye ndio anajua hivi. Yeye anapokuja hapa ndani hana mawazo ya kwamba huyu ni mzee wa kanisa. Hana mawazo. Yeye anajua ni baba yake. Kwa hiyo anakuja straight mpaka kwa baba yake, anakaa, hana wasiwasi. Lakini wewe mtu mzima, hebu thubutu, watu watakukamata sasa hivi. Kwanza ukija tu hapo unaanza kuwa na wasiwasi, hivi watanionaje na nini na nini. Lakini mtoto huyu anakuja, siku nyingine anajisikia kuimba na yeye. Kwa nini anafikiria kwa nini, kwani wanaoimba kule wao ni akina nani? Na mimi ngoja niende. Hata hana haja ya kuapply wala kuomba kujiunga na kwaya wala mazoezi, hana habari. Yeye anakuja tu anaingia, anaanza. Wewe utamtoa sawa, lakini yeye ana ujasiri. Yeye ni mtoto, yeye ni mwana, hana wasiwasi. Au unawaonaje? Unaweza ukapiga mtoto mpaka ukamuumiza. Yeye hana hofu. Hata moto ukiwaka anajaribu kuona kama hivi ni moto mpaka aungue. Sisi ni wana wa Mungu. Hofu ya nini? Inatoka wapi? Biblia inatuambia hatukuipokea roho. Kuna roho inayoongoza hofu. Kuna roho inayoongoza kuogofya watu. Iko roho. Kila kitu unachokiona hapa duniani iko roho nyuma yake. Na hii roho ikikuvaa, kuna mambo yanatokea ndani yako. Kwanza unashindwa kumwamini Mungu. Maisha yako unashindwa kumwamini Mungu. Halafu unashindwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Hata wito wako unashindwa kuutumia. Na ndiyo maana hata tunapofanya kazi ya Mungu tunaweza kufanya kwa ulegevu, maana watu wana hofu, wana hofu na maisha yao. Anafikiri nikitoa shilingi 100,000 kwa ajili ya ujenzi, mwezi huu nitaishije? Ana hofu, anaanza kupiga mahesabu, anapiga mahesabu. Biblia inatuambia tuwakaribishe wageni, maana katika nyakati za kale waliwakaribisha malaika. Lakini naweza kufika mahali mgeni akafika nyumbani kwako kwa hofu, ulishaweka budget. Kwanza wakija wageni wane majira ya saa 6:30, Na wewe unakula saa 7:30, unaanza kupata hofu. Hawa watakula nini? Hofu. Mnaanza kujadili na mama, hivi jamani, wageni hawa jamani, wametoka wapi? Na kwa nini wamekuja saa 6:30? Kwani wamekuja saa 6:30 wametimia wane, na chakula chako umepika ka ugali kadogo, unataka kula na mkeo. Nakumbuka wakati mimi ninaanza maisha, nilikuwa napitia kamguu kamoja ka kuku kamoja tu pale Ilala na bamia kidogo, kanatutosha sisi wawili, kamguu kamoja tutagawana. Sasa wakija wageni, hofu inaanza kutupata. Hako kamguu kamoja na bamia mbili, bamia moja ya kwangu na nyingine ya mke wangu. Itakuwaje mambo haya? Na wakati huo una chumba kimoja na sebule hapo hapo na jiko ndio moja hapa, mahali ambapo tutapata mfano mzuri ambao unatuongoza katika kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 13. Mungu alivyokuwa anawasaidia watu na alitaka wafanye nini katika utumishi. Ninafundisha somo hili, hofu na mashaka vikuondoke, uwe ni mtu uko huru na hofu iondoke, umtumikie Mungu katika ujasiri. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari ule wa 26. Hebu ndugu mmoja asome hapo, kuna ujumbe hapo.
Biblia inasema wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo.
Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Kumbe Musa wakati anataka kupata ushindi, ilimbidi apeleke wapelelezi 12, na wapo kila kabila alipelekwa mtu, na wakaenda kuipeleleza nchi. Kati yao kulikuwa na Caleb na Yoshua. Wakaenda wakapeleleza, wakapata taarifa. Wana wa Israeli wanasubiri taarifa, wanazisubiri taarifa kwa hamu. Kumbuka, hata fahamu zako wewe huwa zinatembea. Unaweza ukawa uko hapa, fahamu zako zikaenda Kariakoo, zikakuletea taarifa. Lakini wako watu ambao shetani anawatumia kukuletea taarifa. Taarifa, habari tu, kitu chenyewe hakijaonekana. Habari tu, taarifa. Inategemea sasa unapozichukua zile taarifa. Na unajua hata katika michezo huwa wanazo mbinu. Kwanza, hata katika Michezo ya ngumi au kama ni mpira, wanaanza kuleteana taarifa za kuogopeshana. Kama ni Yanga, wanaeleza jinsi watakavyowafunga Simba, watawafunga, watawafunga nini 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 nini, tutapiga hivi, tutafanya hivi na hivi, tutafanya mtuwezi. Na Simba nao wanasema we, tutawala, tutawala hivi na hivi, tena tumeshawamaliza hivi na hivi. Maneno haya, taarifa hizi zinajenga kitu ndani ya watu, zinajenga kitu. Kwa hiyo kama watu hawa hawana ujasiri, tayari wameshashindwa kabla hawajaingia kwenye uwanja. Kabla. Kumbuka Eliya akiwa ni mtumishi wa Mungu aliingia katika majaribu baada ya kuua manabii zaidi ya 400. Kumbuka amewaua 400. Kametokea kama mwanamke kamoja tu. Kama mwanamke kamoja tukamwambia Eliya, kama ulivyowaua wale manabii, na wewe zamu yako. Kama mwanamke tu hapa, kamoja tu. Eliya akaanza mbio, anakimbia. Anakimbia Eliya Mtishbi aliyeshusha moto, amepata hofu na uoga, anakimbia. Mungu alikuwa anataka kumpeleka shule ili hofu iondoke. Kwa hiyo kwa taarifa za kamama. Kwa hiyo hofu inatumiwa na adui. Sasa hawa watu wameleta taarifa, wamesema hivi, Bwana, ile nchi tumeipeleleza, kwa hiyo ni nchi nzuri kwa kweli, kuna maziwa na asali, ni nchi nzuri. Wakajitokeza wale 10, wakasema hapana, hawa wanaosema sio kweli. Sisi tunasema hivi, mtusikilize sisi, tusikilizeni sisi. Ile nchi Bwana tumeipeleleza. Ehe. Kwanza nchi yenyewe inakula watu. Nchi yenyewe ukikanyaga umeshaliwa. Ni nchi ya ajabu. Ehe. Alafu tumewakuta majitu. Haya majitu ni marefu, we, ni marefu. Kwa kweli sisi wenyewe tulivyofika, tulivyojilinganisha, tukaonekana kama mapanzi. Na hata wao wenyewe ndivyo walivyotuona. Kwa hiyo mnapokwenda kwenye nchi hiyo, muwe mnajua, muwe na taarifa hizi. Wana wa Israeli, Biblia inasema wakatahayarika, wakaogopa, wakaanza kulia, wakamwambia Musa, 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 kama vile wewe ukuelewa, sisi Bwana afadhali ungetuacha Misri, sisi Bwana hatuendi huko, hatuendi. Kama ni hivyo afadhali tufie hapa hapa au turudi Misri. Biblia zingine wanasema wakaanza na kuandaa serikali au viongozi watakao wasimamia, madiwani watakao wasimamia huko Misri tena, waende wakamwangukie mfalme kwamba tumerudi. Ili sasa wawe wameshaandaa na viongozi wao kwenye kamtaka watawale wakaeje. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli, wamelia machozi. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kulikuwa na watu wawili ambao ndani yao hata chembe ya hofu haikuwemo. Kalebu na Yoshua wakasimama kwa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wawili, acha mambo ya demokrasia. Watu 10 wamekuwa wameleta hofu, lakini wawili wamesimama, na hao ndio ambao walivusha Israeli. Hao wawili peke yao, Kalebu na Yoshua. Wengine wote walifia jangwani. Kama unataka kufika mbinguni, kama unataka kufika mbinguni, lazima uondokane na roho ya hofu, ili ya kwamba tuweze kutembea sawa sawa. Vinginevyo tutaishia jangwani. Mungu atusaidie sana. Na mimi sitaki tuishie jangwani.
Hebu tuendelee. Kilitokea nini? Endelea, sura ya 14. Kilitokea nini? Soma hapo.
14 Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Ndio. Ndio.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingalikuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingelikuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Ndio.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote.
Haleluya. Kulikuwa na shughuli. Kulikuwa na shughuli. Lakini nataka kukwambia ushindi ulipatikana. Musa, Kalebu, wakaanza kufikiri. Yoshua na Haruni wakaanza kufikiri. Ninapomwangalia marehemu Dr. Magufuli, naanza kuona jinsi alivyokuwa na ujasiri wa kusimama peke yake. Dunia nzima wameamua kitu, yeye peke yake tu anasimama peke yake tu. Naanza kufikiri moyo wa jinsi hii, dunia nzima imesema kitu fulani, yeye anasema hapana. Naanza kuwaza mtu kama huyu angekuwa ni askofu, kanisa lingekuwaje? Watu wanatetemeshwa na vitu, vitu vinajitokeza vinawatetemesha, tena hawajaviona, ni taarifa tu. Wameshajipanga na kufa jangwani, wameshajipanga na kurudi Misri. Ni taarifa tu. Yako mambo katika ulimwengu huu yanaleta uoga kwa watu. Yako mambo katika maisha yako ambayo yanakuogopesha, pengine hata hayajatokea, hata hujayaona, umepata tu taarifa. Taarifa tu kwamba katika ukoo wenu kuna ugonjwa wa ukoma na kuna watu kadhaa walikufa kwa ukoma katika ukoo wenu, na huwa wanakufa wakifikisha miaka 40. Sasa na wewe uko katika ukoo ule, katika ukoo wako watu wanakufa kwa pumu, huwa wanakufa kwa pumu wakifikisha miaka 60 au miaka 45, hapo katikati hapo huwa wanakufa kwa pumu. Ni taarifa unapewa, ni mjomba wako anakupa au ni rafiki yako anakupa, ni taarifa. Nakwambia hivi, katika ukoo wenu hakuna mtu aliyefika secondary school, wote wameishia darasa la 7 katika ukoo wenu. Katika ukoo wenu hakuna mtu ambaye amewahi kuzaa, na hata akizaa mtoto anakufa katika ukoo wenu. Ni taarifa tu. Mimi nakwambia ni taarifa. Katika ukoo wenu Wanawake wakiolewa huwa wanaachika, hata wafanye juu chini huwa wanaachika. Kwa hiyo na wewe ujiandae kuachika. Kwa hiyo katika ukoo wenu ni taarifa tu, lakini tena mtu anakuletea anakuambia hii ni taarifa. Kwa hiyo ile taarifa inaingia ndani ya moyo wako, inaanza kukujengea kitu fulani, unaanza kujiandaa. Wako akina mama hata hapa ndani inawezekana wanaanza kujiandaa kuachika, na wanavyoishi na waume zao, wamekaa mguu pande, mguu mwingine ndani mwingine nje. Saa hizi umeanza kutuma pesa hata nyumbani kwenu ili waanze kukujengea nyumba mahali utakapofikia. Hiyo ni taarifa tu, wala sio kitu halisi. Nataka kukwambia ya kwamba waweza kuwemo humu ndani watu wamekwisha kukwambia mimba hiyo itatoka ikifikisha miezi 5. Ni taarifa tu, hiyo ni taarifa, wamekuletea taarifa. Ikifika miezi 4.5 unaanza kujiandaa mimba kutoka. Hiyo ni taarifa. Ni kazi ya hofu, ni kazi ya hofu kuleta uharibifu. Kazi hiyo sisi tuko hapa, Biblia inaniambia Caleb na Yoshua na Musa wakasema hao wenyeji, sema wenyeji, hao wenyeji ni chakula chenu, ni chakula chenu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tena uvuli, nguvu zao zimeondolewa. Bwana ameziondoa, nguvu zao zimeondoka, zimefukuzwa. Wewe sasa hebu anza shughuli ya kuondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na taarifa kwamba wanakula watu, kwamba wanachinja watu, kwamba utakuwa masikini, kwamba utafeli mtihani, jiandae kushinda, jiandae, jiandae, maana nguvu ya adui imeondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapozungumza maneno haya, nina uhakika wa maneno haya, maana hawa watu walishinda kila mahali walipokwenda, hakuna mahali walishindwa. Haleluya! Maana Mungu alishazungumza na Yoshua, kila mahali atakapokanyaga patakuwa pake. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli ya Yoshua. Mimi ningekuwa mimi ningekanyaga Manzese, ningekwenda Gongo la Mboto, kanyaga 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 kila sehemu, maana Mungu amesema kila mahali nitakapokanyaga nitabadiliki. Haleluya! Na watu wote ambao watanifuatilia kupigana mimi, kisogo chao ndio nitakachokiona. Haleluya! Acha kukaa mahali kwamba unafikiri shetani atakushinda. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe na hofu. Kama ni ugonjwa, wache uje, ukija unapita. Haleluya. Nitakoa alafu unapita. Ugonjwa ukija unapita, we pita Bwana. Kuna magonjwa mengine yanakoseaga mitaa. Yanakosea mitaa, unaliambia ile ugonjwa, wewe huku umekuja kufanya nini tena? Huku hakuna shughuli, nenda huko. Haleluya. Lazima tufike mahali tuwe na ujasiri. Kahoma kadudu kakija tu naanza, niletee blanketi, blanketi, niongeze na shuka, nipe juisi. Wewe sikiliza, sikiliza, huo ugonjwa huo umekuja tu kukutesti, kukujaribu, kuona ujasiri wako. Twende tukajaze na pipa la juisi na asali na kila kitu, na kila wakati tuwe tunakusiponji siponji. Jamani, Mungu akupe ujasiri, uwe na hamu ya kuwa na ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Akina mama wajawazito wakati mwingine huwa wanaogopeshwa. Ukifika pale, ukifika kule hospitali utapigwa makofi na nini na nini, hata na teke unaweza kupigwa. Sasa huyu mama anaanza kutetemeka. Akienda siku ya kujifungua anaanza kufikiri naenda kupigwa makofi. Nakwambia hivi, uvuli wao umeshaondolewa, nguvu zao zimeshaondolewa, hofu yao imeshaondolewa. Wewe nenda kwa ujasiri. Wakichelewa jifungulie pale langoni. Haleluya.
Nataka manamake yenye ujasiri kama Maebrania. Kabla manesi hawajafika lenyewe limeshajifungua. Haleluya. Linataka lenyewe lianze na kumuosha mtoto. Hilo li mwanamke hilo lililo na ujasiri. Haleluya. Siku moja kule Ngaya, baba mmoja alifanya tendo la ujasiri. Akamchukua mke wake akiwa mjamzito, akampeleka mpaka kwa nesi kule kijijini. Akakuta nesi yuko mmoja, lakini huyu mama huyu anatakiwa kufanyiwa operation, na yule nesi hawezi kufanya operation. Sasa ikabidi wambebe yule mama kwenye machela, kichwa kichwa, wanampeleka Kahama mjini. Kufika katikati pale akazidiwa, anataka kufa na mtoto. Yule baba akasema mshushe chini. Akachukua kisu, kachana tumbo, tia, katoa mtoto, alafu kamfunga yule mama na mashati yake, kafunga kafunga kafunga, kichwa kichwa kichwa, peleka hospitali. Mungu ni mwema, yule mama akafika salama na akashonwa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yule mzee, yule ndugu, walimpa zawadi 500,000 kwa ujasiri, pamoja na kwamba ilikuwa ni kifo, lakini alimponya mama, akamponya na mtoto. Haleluya. Naanza kuwaza, ningekuwa mimi ningekuwa nalia tu, mke wangu, alafu anakufa na mtoto anakufa. Ili mjamaa likapata 500,000 na mtoto akawa mzima na mke mzima. Haleluya. Ujasiri una faida. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, ujasiri una faida. Ujasiri una faida. Jina la Bwana libarikiwe. Ujasiri una faida, mwambie. Na adui nguvu zake zimeondolewa. Sisi twende tukateke nyara. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watu hawa ambao walikuwa wameogopa wakatiwa moyo, wakaanza kwenda mbele. Kazi ikaendelea, mambo mapambano yakaendelea. Wana wa Israeli wakawashinda Wamidiani, wakawashinda makabila mbalimbali waliokutana nayo. Watu wana wa Anaki wakashindwa, wale majitu marefu yakaangushwa na watu wa kawaida. Mungu anahitaji kutumia wewe mtu wa kawaida. Hebu uwe na ujasiri, uwe na moyo mkuu na kutia moyo. Tusome habari zingine za mwisho. Na kuambia hivi, Mungu anayo shughuli, anataka kukupa roho ya ujasiri ili tupate kumtumikia vema. Haleluya. Sio unaogopa ogopa, ogopa ogopa, naogopa ogopa. Twende kitabu cha Waamuzi, mkute mtu mmoja wa kawaida aliyekuwa na shida kama ya kwangu, aliyekuwa na shida kama ya kwako. Mungu alimsaidia akawa shujaa. Yaani wewe unacheza na Mungu ni Mungu bwana, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Hapa Mungu akitaka kumuibua Bakhresa humu ndani anaweza akamuibua Bakhresa. Wakati mimi niko chuoni alikuwa analeta mikate kwa guta, lile basikeli la miguu mitatu, anatuletea mikate chuoni Bakhresa. Lakini saa hizi naona ana matrel, ana malori, nyingine anakwenda Nairobi, mingine Kampala, mingine Burundi, mingine Rwanda. Malori kutoka kwenye guta, kutoka kwenye basikeli ya miguu mitatu. Alichokifanya sijui, lakini ninachoelewa mimi alikuwa na ujasiri wa biashara. Haleluya. Akaanza kwanza yeye hapa Dar es Salaam ndiye ambaye akaanza kutengeneza mikate inaitwa Sia peke yake. Alikuwa na ujasiri wa ajabu, na mpaka sasa hivi ana ujasiri. Nenda pale unaweza kukuta bidhaa mbalimbali, mpaka tui la nazi. Yaani amekamata biashara. Ana ujasiri huyu mtu. Yeah.
Natamani ningepata mabahilesa watatu humu ndani. Haleluya. Wainuke kutoka kuendesha guta, wainuke kutoka kuuza machungwa. Haleluya. Yani wainuke kutoka kuuza karanga, wapate kuwa wako kwenye lihoteli fulani kubwa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu anahitaji watu majasiri kutoka chini kabisa ili aonekane kwamba ni Mungu. Hebu tusome habari za mtu huyu, kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nataka kukuletea habari ya mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon ni mtu ambaye ni mtu mashuhuri sana katika dini ya bibi yangu ile kubwa, dini ile ya babu na bibi yangu ile kubwa. Kuna sherehe inafanyika ya kumkumbuka Gideon tarehe 26 Septemba kila mwaka. Gideon wanamuita Gideon mtakatifu shujaa wa Bwana. Wanatiana moyo. Hawa jamaa wana akili, wanataka wawe kama Gideon. Wawe kama Gideon. Lakini katika Biblia Gideoni huyu maana yake ni mkataji. Mkataji ambaye anashughulika kukata miti, kukata mawe. Jina hili anapewa mtu ambaye anashughulika kukata kata vitu. Anaitwa Gideon. Na huyu mtu alikuwa katika nchi hii, amezaliwa katika ukoo, katika jamii masikini, na wakati ule wamekimbizwa na maadui, wako mahali sasa wanatengeneza maisha kwa kificho kificho. Kwanza anapula ngano, anatengeneza ngano, anatoa alafu anaenda kuificha, maana muda wowote ule watakimbizwa. Wakikimbizwa au ameificha mahali, alafu baadaye akirudi tena anaendelea na maisha. Kwa hiyo alikuwa na maisha ya ovyo. Alikuwa na maisha ya ovyo. Ungemkuta baba yake anaitwa Yoashi, naye alikuwa ni mtu ambaye ni mtu tu wa kawaida, wa ovyo ovyo. Mtu tu wa ovyo ovyo. Lakini nataka kukuambia hivi, katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 kuna kitu Mungu anafanya kwa mtu huyu mdogo, kwa mtu wa kawaida, mtu tu wa kawaida, wala si tajiri sana, lakini ni mtu wa kawaida ambaye Mungu anamtembelea na anambadilisha na anamtoa katika uoga, anamuingiza katika ushujaa, anampa roho ya ujasiri. Nataka tujifunze hapa, alafu niende nikaombe Mungu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Acha kuwa muoga, usiogope. Biblia inasema zaidi ya mara 366 kila siku kuna neno moja, usiogope, usiogope, usiogope. Mtie moyo na mwingine, mwambie usiogope, mwambie usiogope ndugu yangu. Haleluya. Tuko salama katika mikono ya mwenye nguvu. Haleluya. Tuliyempokea ndani yetu ni kamanda. Yeye ni wa ajabu, ni mfalme wa falme. Yeye ni yote katika yote. Tukiwa naye yule tunashinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajivuna ndani yake, maana yeye kwa kweli ametuhakikishia usalama na anatuambia tusiogope. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 anasemaje hapo? Hebu anza kusoma hapo. Tuanzie katikati. Habari zingine utazisoma mwenyewe.
Sema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, Enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Waisraeli ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje ya mwaroni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya Gideon yalikuwa ni maisha ya hovyo. Amerithi mawazo kutoka mbali. Aliwahi kusikia zamani jinsi Mungu alivyowatetea watu wake, lakini katika fahamu zake ameshajenga kwamba Mungu amemwacha, Mungu amemtupa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye akamtuma malaika. Biblia imeandika malaika wa Bwana. Watu wengi wanaamini ya kwamba sio malaika wa kawaida, huyu ni Yesu. Roho wa Yesu alimtembelea katika fomu ya mtu, anamletea habari njema. Anamkuta Gideoni anahangaika na maisha, anamletea habari njema, anamwambia ewe shujaa, anamwambia ewe shujaa. Fahamu za Gideon zinamwambia mimi siwezi kuwa shujaa, mtu kama mimi siwezi kuwa shujaa. Ndio maana nasema lazima ukubali katika fahamu zako awepo Mungu. Lazima uanze kuwaza kama Mungu. Gideoni alikuwa anawaza kama binadamu, anaangalia maisha aliyonayo, lakini Mungu alikuwa na kusudi lingine. Mungu anayo makusudi tofauti na unavyofikiria. Mungu anahitaji ukatende kitu, ukafanye kitu kikubwa, ukawaokoe hata na ndugu zako, uwasaidie na watu. Mungu anaangalia wewe ni mtu ambaye unaweza ukasaidia hata ukoo wako. Mwingine ataniambia itawezekanaje wakati mimi mwenyewe hapa niko jobless? Sasa wewe ukiwa jobless, si ndio Gideoni naye alikuwa hivyo hivyo? Wewe ukiwa maskini, si ndio Gideoni naye alikuwa maskini? Kwa uwezo wako ulio nao, hivyo hivyo ulivyo, Roho wa Bwana akutie ujasiri, ukafanikiwe, ukainuliwe. Bwana anahitaji kukutumia, ukaifanye kazi. Habari za Gideoni zinaendelea, lakini nataka kukuambia ya kwamba Gideoni naye ana akili, lakini Mungu ana akili zaidi. Anaanza kuweka mitego mitego yake. Kitu cha kwanza nasema sasa, Bwana wewe kama ni Bwana kweli, wewe kama ni Bwana, ngoja sasa nikaandae sadaka, ngoja nikaandae mchuzi, nikaandae vitu kwanza, nikuletee ule. Asielewe ya kwamba malaika hali wala hanywi, yeye ni roho. Akaandaa Michuzi, kaandaa msosi, kaandaa, kaleta kicha, sijui ilikuwa ni hot pot la namna gani, akalileta pale. Anasema karibu tuombe. Bwana wa majeshi, naomba ukibariki chakula hiki. Amina. Amina. Yule malaika akamwambia, we umemaliza? Chukua hicho kitu, weka pale. Nikuonyeshe kitu hapa. Nikuonyeshe kwamba hapa mambo sio ya mchezo. Nataka fahamu zako Mungu aingie na Bwana abadilishe fahamu zako za uoga na kujifanya wewe ni masikini. Nataka sasa uwe tajiri. Jamaa kanyosha fimbo. Wa! Fimbo tu peke yake, mchuzi na ubwabwa na kila kitu, moto ukawaka. Naomba Mungu ashughulike na maisha yako. Bwana akawashe moto, moto ukawake ndani ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni moto ulao. Na yeye hapo alitaka kumuonyesha kwamba kumbuka, Mungu yuko pamoja na wewe. Huo ni mfano tu, hiyo kidogo tu ni jeuri kidogo ya Mungu, kidogo tu. Hivi unaelewa ya kwamba Mungu anaweza akakutokea akaacha tatizo likaendelea ili aje afanye ili umuone kwamba yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ugonjwa ulio nao, matatizo ulio nayo yasikufanye wewe ukafikiri Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha bado. Mungu yuko pamoja na wewe. Na ukiwa na Mungu, kwa nini unaogopa? Una baba yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kukwambia hivi, Gideon, umasikini aliyokuwa nao, umasikini anakwenda kuuacha. Lakini kuna kitu kimoja lazima akifanye. Lazima avunje madhabahu ya uoga. Lazima avunje madhabahu ya uoga. Lazima tuivunje madhabahu ya uoga. Mahali ilipotulia roho ya uoga, lazima tuivunje siku ya leo. Siku ya leo. Siku ya leo tunaivunja ile madhabahu. Ikose mahali pa kukamata, ikose mahali pa kuishi. Hebu tuone kidogo hapa Gideoni baada ya kuona muujiza huo. Hebu tuone 6:27. Ndugu mmoja asome. Kuna kitu hapo, kuna kitu hapo. Gideoni sasa anachangamka. Gideoni anachangamka. Acha kuishi katika mila na desturi na mambo yaliyopita. Bwana akujalie roho ya ujasiri, sio kama ya babu yako wala ya baba yako. Baba yako alikuwa mwoga mwoga, mvuta bangi huyu, mvuta ugoro, mwoga mwoga, mwizi, mwoga mwoga huyu. Wewe una mbegu nyingine, mbegu nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. 6 mstari wa 27. Hebu ndugu mmoja asome.
Yasema, ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake.
Endelea.
Wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao karibu na bonde ya Israeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na kwa Zabuloni na kwa Naftali, nao wakakwea ili kumlaki. Gideoni akamwambia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Utaendelea kusoma, muda wangu unakwenda, lakini nataka kukuambia hivi, mwanzo wa ushindi, mwanzo wa ujasiri wa Gideoni ni kubomoa madhabahu ya Baali iliyokuwa inatumiwa na baba yake. Hata kama alibomoa usiku, lakini ilimpa fursa ya kuwa na ujasiri. Sikiliza, watu waliamua ya kwamba Gideon auawe, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, ukamuinukia baba yake. Baba yake akawa mbogo, akasema hebu msilete utani, mwanangu afe kwa ajili ya nini? Mimi nataka kuambia hivi, maana Baali ule Mungu wenu, kwa kuwa yeye ni Mungu, ajitetee mwenyewe. Hebu mwacheni mtoto wangu, acheni ujinga wenu hapa. Akaanza kuwashughulikia. Yamkini hata watu wa ukoo wake, watu wa ukoo wa Gideoni wakawa nyuma yake. Wakati wanaendelea kushughulika na mambo hayo, tayari maadui wakajitokeza. Tayari Gideoni akawaambia, sasa tujiandae, nimefanya hivi ili nikamtumikie Bwana kwa ajili ya ukombozi wa maisha yenu. Wakasema unataka kufanya nini? Sema nawaambia hivi, Bwana anakwenda kufanya jambo la ajabu. Nina uhakika. Una uhakika? Ndio maana umevunja zile madhabahu. Sema sasa akaanza kuandaa jeshi. Akaanza kuandaa jeshi. Nataka kukuambia tunakoelekea katika somo hili. Nataka kupunguza idadi ya watu waoga kanisani. Haleluya. Hata kama watabaki wachache au tutawavunja vunja. Haleluya. Wakati Gideoni anaandaa jeshi, aliandaa jeshi la watu wengi, lakini Mungu yeye alitaka wabaki 300 tu peke yake, wenye ujasiri ambao wako tayari kupambana. Haleluya. Tunakwenda vitani, tuko kazini. Kuna watu wanaleta taarifa zisizo na uhakika, taarifa za ovyo ovyo za kutukatisha tamaa. Ukalegee, ukashindwe, mdomo wako ulete taarifa njema za ushindi. Mtu yote anayekuletea taarifa unamuuliza kwanza, hizi habari unazonipa ni habari njema? Mtu anapokuja kukutembelea nyumbani, koto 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 koto, kabla hajaendelea unamuuliza, je, umeleta habari njema? Kuna watu wanaleta habari za ovyo ovyo za kutuogopesha. Oh, sijui nini, oh, sijui nini, oh, sijui nini, oh, kanisa tutashindwa kujenga, oh, sijui nini. Yaani wana maneno hawa. Nani alikuambia? Oh, watu wana maneno, wana maneno, wana maneno. Hizi ni nyakati za kuinuliwa. Hizi ni nyakati ambazo lazima roho ya ujasiri imvae mtu hapa. Lazima tuvunje madhabahu. Lazima tuvunje madhabahu ndani ya ufahamu wako, ndani ya kichwa chako. Kama kuna kiota kimejengwa kwa jina la Yesu, tunakibomoa leo. Maisha yako sio yale uliyoelezwa na watu. Mungu ana habari njema, amekuletea habari njema. Bahati nzuri na mimi nimekuja, mimi sio malaika, lakini nakuletea habari njema, habari za mafanikio, habari za ushindi, habari za kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri, habari za kufanikiwa, habari za kupata kibali. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusimame, hebu tusimame, hebu tusimame kabisa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Natamani kuomba Mungu atusaidie, Bwana anisaidie. Nahitaji kupata watu wenye ujasiri. Naomba mtu ambaye amekuwa na hofu ya maisha, unaota ndoto unakufa, unaota kufa kufa, unaota kushindwa kushindwa, unaota unazikwa zikwa, unakimbizwa na majoka meusi. Bwana akutokee siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Unaweza, Unaweza,
Fanya hivi, fanya hivi, tunisha msuli wa imani,